Ni kwamba nimekutana na Follow Bugatti Kapulu Matete ambapo ni mkali wa hit song mpaka sasa hivi ndani ya kempo. Kaka vipi?
Sana hapo.
Uko poa kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Asante sana. Naona siku ya leo umependeza sana.
Mimi waga sijui kupendeza ni nini.
Hujui kupendeza ni nini?
Sema tu ni nguo nilizozivaa, sema zimenikaa, ila watu wengi wanazoea kuniona nazo hizi nguo.
Ah, uhakika.
In short yani siku hizi tunajua tunaingia gym. Kwa hiyo mwili unajipanga taratibu.
Follow usinipige. Unaingia gym kweli?
Mwili unajipanga, unaingia.
Kile chuma unaweza kukipandisha kweli, eh?
Yani siku hizi nataka niwe mbabe mpaka kupigana, nianze jua mpaka kupigana.
Hadi kupigana. Kwa hiyo unakania utapiga mtu gani ngumi yako ya kwanza ya kwenda box?
Nataka niingie box. Giant.
Giant.
Giant ndio mtu wa kwanza amekupiga.
Mwaliko kwa Giant wewe. Utamuweza Giant?
Giant ni mdogo sana. Mimi ni mbavu moja bana. Mimi ni mbavu moja.
Utamuweza Giant? Pomba la mtu Giant kweli.
Dogo sana yule Giant mdogo sana.
La, ila kwanza tukupatie kwanza hongera sana kwa kile ambacho tulikwenda kukiona na kila mmoja nikizani ashakipata. Eh? Hongera sana.
Asante.
Na kwa upande wako hiyo taarifa ya shemeji kujifungua mtoto wa kike ulipokeaje kwa kweli?
In short nimependa kwa sababu mimi namshukuru Mungu kwa sababu tu ananipa uzazi, nazidi kujipatia watoto vizuri tu, wa kike wa kiume, mapacha wote napenda.
Yeah.
Hakuna mtu anaweza nikamkataa. In short tunapenda Mwenyezi Mungu kuzidi kunifungulia milango kama hiyo.
Yeah.
Napenda sana. Nilishukuru baada ya kusikia amejifungua mtoto wa kike, nilishukuru sana.
Ulishukuru kimoyomoyo ama ulienda msikitini ama kanisani mjomba?
Si unajua yani mtoto ajifungue mpaka leo iko kama siku za kutosha hivi kama 4 kama 5.
Siku 4.
Sasa in short yani mimi ukiniona hapa, mimi dini naifahamu sana.
Yeah.
Kwa yani kila siku nikiamka yani nikiwa nasoma dua namshukuru Mwenyezi Mungu, yani nikitaka kulala kwa lazima nitoe shukrani zake kwa sababu ndio amenifanya sasa hivi nizidi kuwapata watoto kama hao.
Yeah.
Yeah.
Na pengine mashabiki zako kwa kulingana na kwamba umekwisha pata mtoto mwingine, sawa? Kifupi una kitu gani pengine cha kuambia mashabiki wa Follow Bugatti?
Mimi nitaambia tu mashabiki, mkiona Follow nipo kimya kama hivi, yani sisemi kitu afu mimi nina tukio, mjue naandaa vikubwa.
Unaandaa vipi?
Yaani mkiona mimi nina tukio ambalo muda wote naweza likazungumzika afu mimi siongei, siposti, yani mjue hivyo naandaa tukio.
Unaandaa tu
Kwa hiyo mimi sitosema, na imani tu muda wote ule mtaanza kuona matukio.
muda wote.
Yani mpaka tugonge Jumapili hapo kambi itakuwa imeshatikisika.
Tarehe ngapi?
Mpaka itakapofika Jumapili.
Jumapili hapa.
Jumapili yani kambi itakuwa imeshatikisika kitambo kwa sababu ndo soon tu hapa nitaanza kutikisisha mambo mpaka tufikie Jumapili tunafunga ukurasa, Jumatatu nyama na jichana town. Naishi kwa kupatia tu taarifa hivyo.
Hiyo ni taarifa kwa ajili ya mashabiki wa Bugatti.
Mashabiki wa Follow Bugatti.
Na vipi kuhusiana na taarifa kuhusiana na sisi wengine ambapo ni wasanii?
Katika wasanii mimi napenda wasanii.
Yeah.
Napenda wasanii zangu sana kwa sababu mikiki yao sana nazidi kunifanya nijifanye big star.
Yeah.
Napenda sana wasanii shoti wote lazima nitawaita kwa sababu napenda support yao sana wasanii. Napenda wasanii sana.
Mpaka sasa hivi kadi yako ya kwanza ni kwamba tunataraji kusema kitu kimoja. Follow Bugatti, auogopi? Auogopi kwa kile ambacho ulikwenda kukifanya siku za hapo nyuma, kwamba wasanii wengine wanaweza wakakifanya kile kile, ukajisikiaje kwanza?
Jamani mimi sipendi kwanza kuwa naishi maisha ya kutaja wasanii kwa mabaya. Ila mimi na imani sana hapa ni nyumbani kwetu.
Hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani kwetu. Kwa mimi nikiwa nimeandaa kitu nyumbani kwetu au kitu changu kwenye ukumbi wowote, nitafanya ninavyojisikia.
Unavyojisikia.
Nitafunga kwa muda naopenda, nitafungua kwa muda naopenda na ndio nitamaliza. Yani naanza kwa usalama na maliza kwa usalama. Nina ulinzi, nina in short na kila kitu ambacho kinaweza kikanifanya mimi nizidi kukamilika. Kwa siogopi chochote.
Hauogopi chochote.
Siogopi chochote. Yani jiandaeni sana tu. Jiandaeni sana wasanii wenzangu, tuje tukafanye vibe muda ukifikia, tufanye vibe. Short siogopi. Najua mtafika na msipofika fresh tu, yani mimi sina wasi sana.
Yeah.
Mfike msifike, mradi tu mimi nifanye kile ambacho nimeridhika nacho.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Pengine kwa siku ya leo ni kwamba mafanisi ni wengi sana, ambapo ni mashabiki wanadai kusema kwamba kwa tukio kama lile ambalo ulikwenda kulifanya, Mungu akulipizie nalo, Mungu akulipizie nalo. Pengine kuna msanii gani hapa kambini ambaye anaweza akafanya kitu kama na hicho? Hiyo hapo ni kadi ya mwaliko kutoka kwako wewe msanii wa kambini. Ni kwamba kama unaandaa kitu chochote kile kuhusiana na tukio aidha event ya Bugatti kutoka kwa mtoto wake mpaka siku ya Jumapili, anadai kusema kwamba tutakuwa tushafunga kazi zote hapo, ina maana sherehe itakuwa imekwisha isha. Ukimya wake usikufanye na wewe kukua kimya muda wote na siku yoyote, anakuambia kwamba tukio ni lazima. Lakini hapo ulipo ni kwamba sitokuacha wazi. Bugatti kama Bugatti alidai kusema kwamba Anakwenda na atakaporudi ni kwamba nikidhani ulisoma comment za mashabiki zako hapa kwa MBL, alidai kusema kwamba D Voice Mbosso, D Voice Mbosso, tukapiga kura pale tukaja kuona kwamba D Voice anamzidi Mbosso, kwamba unakutakiwa kwenda kumenyana na D Voice. Kifupi kuhusiana na wewe, kulingana na zile comment mashabiki zako, unaliongeleaje bro?
Sasa kwanza nimependa kwa sababu wenyewe walijaji kile ambacho kwa fikiria wenyewe wajaji. Sasa wanipe muda mimi kama msanii ambao nilitoa mazingira ya kutaka kupata majibu yao.
Yes.
Kwa mimi nimewambia hapa baada ya kufika Jumapili, Jumatatu nitakuwa nimeng'oa hivyo, ngozi itakuwa imechuna hiyo.
Yes.
Kwa hiyo nikishafika town majibu sasa ndo watayapata, kwa sababu wameshanipatia mwangaza nifanye na kitu gani? Lazima, hiyo ni lazima.
Ni lazima.
Mashabiki zangu mimi ndo follow, sina uoga. Nimejipata kidogo na sio kujipata kidogo tu, nina watoto, nina familia, shoti naiendesha ninavyojisikia. Kwa hiyo nikufanya ninachokipenda, nafanya kwa sababu nilionao wananipenda. Kwa hiyo mtafurahi. Watafurahi tu.
Yeah, asante sana. Bwana, ni kwamba Follow Bugatti atangaza collab yake yeye pamoja na D Voice. Hii mimi mwenyewe na kuhakikishia kusema kwamba kulingana na comment zenu ambazo mlikwenda kuzitoa, best collab na nyimbo nzuri, ni kwamba tukue muda wote macho. Mwamba anakwenda kuandaa ngoma yeye pamoja na D Voice. Kwa sasa hivi ni dua zenu ili mambo ipate kukamilika. Ni kwamba Bugatti kama Bugatti, ni kwamba mambo hayo yamekwisha kujitokeza kwa wingi na mambo mengine yamekwisha kupita hapa karibuni. Ulidai kusema kwamba nitakapoondoka nikirudi hakuna msanii yeyote atakayesikika ndani ya kempo. Ndio ujio wenyewe huu au bado tunasubiria?
Mimi naanza na swali. Niliachia The World.
Yes.
Msanii gani mwingine ametrend hapa tofauti na The World?
Ni The World tu, The World.
Yani hiyo ndo mimi ninavyosemaga. Kwa hivyo naenda kwa yani itakapofika hiyo Jumapili kaka hiyo. Yani mimi hapa yani nakwambia kwa siku hapa mimi nitaachia kazi tena. Yani nitaposti kazi. Nisipoposti kazi nitashoot kazi ambayo itakuwa ni kushuti kwangu tu, itakuwa ni matikisiko ya camp. Kwa hiyo kwamba itakuwa mimi nasikika sikika tu, yani mimi wa kutrend trend tu mpaka itakapofika Jumapili tutakuwa tumeshafunga ukurasa. Yani mimi nikishafanya tukio ni yako mpaka mimi nimeamua nale ndo nale. Lakini kisa mimi naanja. Kwa mimi msubirieni tu siku ngapi hapa niingize watu location. Kwa hizi TV lazima mtawaita. Kwa sababu najua nyinyi kiwaita tukio zangu mtazipeleka tu, yani lazima.
Hiyo ni lazima.
Na mkisema tena labda mkisema naingia mibano ya kazi zingine, nguvu yangu tu itavipeleka. Kwa najua jinsi gani nitakavyojiset mpaka nikwambie mimi yani nimeenda hivi nikirudia ni mimi tu. Nilikaa kama ni siku wiki, kama ni siku ngapi, kama ni siku 5, kama ni siku mwezi, kama ni siku ngapi. Nimefika hapa leo sijaona kazi. Yaani nimeona tu mtandaoni watu wanaposti. Sasa hivi watu mpaka wanaimba music miondoko ya The World yani. Yaani hivi nataka niwabadilishe tena. Nataka niwapige pengine tena. Kwa hiyo mimi ndo msanii ambao yani nikifanya kitu wasanii lazima wanitafute.
Follow Bugatti
Kabadi, Hansi boy, toto la Kizoba.
Mwana ponga. Bwana, bila shaka mpenzi mtazamaji wa MBL Online, ni sauti ya Bugatti Kapulo Matete. Ni kwamba ulikuwa umekwisha kuwa tayari kwa kuenjoy mambo mengi kutoka kwake, lakini kilichokuwa na mwanzo wake kikosi mwisho. Sauti ni Braziliano kwa Tomeo Studio, kwenye upande wa kameramani nipo na Mondi, ila sitokuacha mdomo wazi. Ni kwamba ulitamani kipindi kiendelee na mpaka sasa hivi tumekwisha kufika hitimisho. Bugatti, ni kwamba tukishuka hapa tunaweza tukakufuru Mungu. Waage mafanisi ya MBL.
Amini, kwa sababu nikisha kufuru ndo vibaya. Okay, mafansi wa MBL, nasema kwanza wa subscribe channel yetu kali sana. Matukio makali makali ya kuhusu follow mnayapata pia hapa. In short, follow Bugatti nipo, fanya kusubscribe channel yangu Kabadi Hansi Boy. Muda wote tutaenjoy. Yaani mkiniona nimefika hapa ujue nimekuja kuwaenjolisha hivyo.
Yes.
Yaani hapa mimi nimekuja kwa ajili ya kuwafurahisha, mjue kama nyumbani kwetu kumbe wasanii wapo. Na sio kwa wasanii ambao wana level kama ya kwangu, mpaka wa chini yangu.
Yeah.
Mtaenjoy nao tu kwa miaba yangu mimi mtaenjoy nao.
Yes.
Na watasikika, watapata management na yani kwa ajili, yani mimi nipo kwa ajili ya kusupport wasanii ambao wana uwezo wa kufanya kazi. Msanii ambaye ana uwezo wa kufanya kazi siwezi nikamsupport. Amini.
Kifupi upo kinyume na Bembe tu Zeudi.
Kaka acha kuniletea yani mimi sitaki kaka hizo sitaki hizo mada kaka. Yaani ukiangalia Bembe the World mimi ndo naipeleka sasa.
Wewe ndo unaipeleka sasa.
Sema mimi ndo naipeleka.
Wewe ndo unaipeleka sasa.
Hivi naweza kufafanulia maana hiyo kauli ambayo inazungumzika hiyo?
Bwana tumeshafika mwisho wa kipindi.
Acha mimi nikufafanulie kidogo. Unajua nini?
Natamani kusikia.
Diamond Platnumz ni Mtanzania tuseme kama inavyosemekana.
Yeah.
Ni mtu anaongea Kiswahili.
Yeah.
Sijui asili yake ya lugha ipoje, ila mimi najua tu asili yake ni Kiswahili kwa sababu si ndio Tanzania huo. Diamond ashafanya na wasanii wakubwa mno Lazima usikie kuna ka Kiswahili ndani.
duniani. Yeah.
Na mimi ndo follow Bugatti yani. Kwa mimi nikiimba Kiswahili mno, lazima niwekee ladha ya Kibembe. Kwa hiyo unajua ni ile ladha yangu itakuwa ni viulizo kwa watu. Ile ndo lugha gani? Ile kutaka kuuliza lugha gani?
Ndio anaifahamu Kibembe hivi. Kwa mimi ndo mtambulishaji wa hiyo lugha kwa upande mwingine, ila mimi sipo huko. In short nimemaliza interview, napenda sana mashabiki zangu. Okay, nimetaka tuweka kitu kama hicho basi.